Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Oe, mambo vipi TZ Tanzania? Mko fresh? Asante kwa kuchagua Gilly Bonny Online TV kama sehemu ambayo unapata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri Tanzania na hata nje ya Tanzania ikibidi. Naomba niingie kidogo kwenye upande mwingine tofauti na vile ambavyo tumezoea. Wengi mkivuta kumbukumbu mtagundua kwamba mwaka huu Munalove kwa jina lake Rosie alimpoteza mwanae Patrick, mtoto ambaye alikuwa ni mtanashati ingali mdogo, lakini mtoto ambaye alikuwa ni mcha Mungu na mtoto ambaye alipendwa na kila Mtanzania. Zaidi alikuwa akitupia sana pamba kali, na kitu ambacho kilimsaidia yule mtoto kujiongezea umaarufu sana. Kwa hiyo kifo cha mtoto Patrick wa Munalove na Peter kilikuwa ni cha kihistoria na kilikuwa ni kifo cha umaarufu sana. Nikisema cha umaarufu kwa maana kwamba ni mtu ambaye mtoto alikuwa yule mdogo, lakini yani kifo chake watu wengi walikijua, tofauti na vile ambavyo tumezoea katika vifo vya watoto wengine au matukio mengine ambayo huwa yanatokea. Na msiba ule uliweza kuleta gumzo zaidi katika masikio ya Watanzania kwa sababu Muna alikuwa anasema mtoto yule ni wa mtangazaji wa Clouds, Caston Dickson, lakini pia akasema mtoto ni wa Peter, na mwisho wa siku Peter akakabidhiwa mtoto yule kwenda kumzika, na mambo mengi ambayo yaliibuka, wengi mnayakumbuka, na wengi tulijua kwamba Munalove ana mtoto mmoja peke yake. He bwana we, Global TV si wakaja wakafichua hiyo siri mazee, kwamba Munalove ana mtoto mwingine anaitwa Brayan. E bwana binafsi sikuamini. Siku zikasogea. Mbona taarifa kweli zinaonekana kama ni kweli. Akatokea dada mmoja katika familia ya Muna, akazungumza mengi sana. Akasema Muna anaigiza katika ulokole wake kwa sababu ana mtoto ambaye alimzaa kabla. Mara tu alipomaliza darasa la 7 alipachikwa mimba, na hiyo mimba ndio iliyompatia mtoto huyo wa kwanza kabisa kwake. Sasa mtoto huyo Brai inasemekana yumo kijijini humo na anateseka, ili hali Muna alikuwa anajinadi mjini hapa kwamba ana mtoto mmoja mtanashati Patrick peke yake ambaye amekwisha kutangulia mbele ya haki. Mungu amweke mahala pema. Basi Muna naye akajibu mapigo kwenye mitandao ya kijamii. Watu tukashtuka. Siku zikasogea tena kwa mara nyingine, mama yake Muna naye akafunguka, dada yake Muna naye akafunguka, tukagundua ukweli wa mambo kwamba Muna ana mtoto. Sasa Muna kwa mara ya kwanza amethibitisha kwamba ni kweli ana mtoto katika mtandao wake wa kijamii. Ushanaelewa? Amekuwa akijibizana na watu na wadau wake tofauti, wengi wakiwa wanabeza ulokole wake. Sitaki kuzungumzia huko kwa ulokole wake kwa sababu ni masuala ya kwake na imani yake, na ni imani ya mtu kimsingi hupaswi kuigusa. Nachotaka nikwambie hapa ni kwamba kwa mara ya kwanza Muna ameenda kwenye Instagram yake na kuchapisha kwamba Mama Brayan na kaka yangu mkandamizaji, kaka amekemea pepo balaa, Yesu akutunze kaka, leo umenifurahisha, umenifundisha kitu kikubwa. Pepo, pepo, mjiandae, video ya pepo, video queen, mimi wa hiyo nyimbo. Ushanaelewa bwana? Baada ya hapo zilifuatia comment kadhaa, lakini moja kati ya comment ambayo imejibiwa na Muna ni ile ya mtu mmoja anaitwa Praka Shimeti nadhani, anasema halafu Mungu aandika herufi kubwa, nipe tusi jipya nikupe 300,000 utatue shida zako, fanya chap, tukana tusi la 2019. Muna ameonyesha kukasirishwa na comment ya huyu bwana, lakini hakuishia hapo. Zaidi ameonekana kumjibu bwana mwingine hapa, official Jessica Jaden, sema yeye alimwambia Munalove, you are so beautiful jamani, you are have a beautiful smile, God continue to guide you. Muna akaweka ile alama ya love afu ku appreciate. Lakini kikubwa nachotaka nikwambie rafiki yangu ni kwamba ni wazi kwa hili, Muna mara kadhaa amewahi kukiri kwamba ana mtoto anaitwa Brayan, na hii imetokea mara tu baada ya Global kufichua hiyo siri. Ushanielewa bwana? Watu wengi tulikuwa tunajua Muna ana mtoto mmoja mazee, kumbe ana mtoto mwingine bwana. Lakini zaidi Masanja mkandamizaji ameingia naye kwenye Instagram yake akaweka picha akiwa na Muna kama inavyoonekana na kuandika kwamba with Mama Brayo, na msindikiza tukamchukue Akiwa anamaanisha sasa mtoto. Tukutane kesho kesho pale viwanja vya nini sijui huko Mwanza. Ushanielewa bwana. Nikiwa nafuatilia comment kadhaa za watu na huko Instagram, nagundua kwamba Muna ana ugomvi wa kimgogoro na wazazi wake. Ukifuatilia maelezo ya mama yake, dada yake na yule dada wa kwanza kuzungumza na Muna mwenyewe, ni wazi kwamba kuna mgogoro wa kifamilia ambao ulianzia mbali sana enzi za baba yao wakati akiwa hai, na umeendelea kuwa mgogoro mkubwa mpaka sasa hivi, na ni wazi kwamba Muna na mama yake hawako sawa, Muna na ndugu zake hawako sawa. Ushanisoma vizuri bwana. Na kila mtu anapojaribu kumgusa vibaya kwa comment Munalove anakuwa mkali sana, na amekuwa akiwaomba watu wanao comment wamletee huyo mtoto, atawarudishia nauli. Ushanielewa bwana. Anyway, nimeona ni share na wewe hiyo story ndugu yangu, na wewe ufahamu. Kikubwa cha kuchukua ni kwamba Muna amekiri ana mtoto. Wengi tulikuwa hatufahamu. Anaitwa Brayan. Okay. Muna ana nafasi ya kujirekebisha na kujipanga upya na kumpenda mwanae kama walivyo wazazi wengine. Niachie maoni yako kuhusiana na issue hii ya Muna kama unaifuatilia, na kama ni kwa mara ya kwanza pia umeigundua hiyo, unaweza pia ukaniambia kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, mzee baba ama mzee mama, au sio? Bofya pia kengele ya notification. Thank you.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.